Sita. Wenzangu wote huko hawana mvi kama hivi ete, lakini Mungu anasema mvi ni hekima. Kwa hiyo amenipendelea, ndio maana siwezi kukaa nyumbani, lazima nikamtangaze Kristo. Amenipa maarifa katika umri wangu, namjua nayewasimulia. Jamani, sibahatishi. Na sio amenibariki tu kwa kunifanya nipate sadaka ya kanisani, hapana. Amenibariki napolima linastawi, napopanda linaota. Ndio nataka na hapa tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu mwema awape amani. Hakuna gumu, hakuna baya. Siku ya kesho ya mwisho ya mkutano kwenye uwanja, nayo tutafanya mkutano. Hata zilizoungua mtakuta zinapiga, kwa sababu tunajua aliyetutuma anahitaji afanyiwe kazi safi na yenye moyo.
Amina.
Basi tutaendelea na mkutano wetu kama kawaida. Leo hii nimependa niongee na nyinyi maneno ya siri ya ndani sana, kwa sababu miongoni mwenu wapo wanaoamini na kukaa kanisani, lakini kuvutika na kukaa na sisi kanisani, ila wote pamoja, waliopo kanisani na wasiokuwepo kanisani, wote wameshasikia neno la Mungu. Jamani, kuna mtu hajawahi sikia huko kwamba kuzini ni dhambi? Kuna mtu ambaye hajawahi sikia huko wizi ni mbaya? Kuna mtu ambaye hajawahi sikia kwamba ni lazima ampende ndugu yake? Kuna mtu ambaye hajajua kwamba yuko Mungu aliyetuumba? Mmesikia? Sio tu mmesikia na mmeona kwamba mzungu ni mweupe, muhindi ana rangi yake, mchina ana rangi yake, lakini mishipa yao ya damu na rangi ya damu yao inafanana. Kwa hiyo wote ni zao la muumbaji huyu. Sasa ikisha kuwa hivyo, Mungu anatahadharisha tu kuhusiana na mambo ya imani. Mungu alimuumba kuumba, akasema kwamba alitazama vyote alivyotengeneza akaviona kwamba ni vyema. Baada ya muda mdogo anamtengeneza mwanadamu kutoka katika nchi, akafanya matope akampulizia, akasema huyu ni mtu tunamwamini. Lakini alipomtazama vizuri kwa macho akazigundua kasoro zake, akasema si vema huu mziki ukae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Lakini yule msaidizi kama alivyo Adamu, watakuwa wanafanana. Wanafanana kwa maana gani? Wanapochoka watachoka wote. Wanafanana kwa maana gani? Watakapodanganywa wanaweza wakadanganyika wote. Wanafanana kwa nini? Wanapotamani wote wanatamaa. Wanafanana kwa nini? Uwezo wa uvumilivu wao uko chini wote. Ndakufanyia msaidizi, ana mambo ya kukusaidia, lakini ana uwezo wa udhaifu kama ulionao wewe. Akafanya msaidizi. Alipomaliza kufanya msaidizi, akawaachia uhuru kama wa juma moja tu. Mungu akaondoka kwa matembezi yake. Watu wengi wanafikiri alikamilisha uumbaji. Hapana, labda ukuelezwa vizuri katika maarifa yote ya Injili, lakini Mungu alikuwa anaendelea kumkamilisha. Alishamuumba, akamtilia pumzi ya uhai, akampima akili yake, akapitisha viumbe vyote alivyoviumba yeye akiwa hapo. Akamwambia Adamu, tazama vinavyopita mbele yako, naomba nikuone kama unanifanana, na unachonifanana ni nini? Nieleze vinavyopita mbele. Adamu akainua kichwa, akatazama cha kwanza kinapita, akasema cha kwanza hiki kinachopita ni mbwa. Mungu akapiga makofi kwa kiumbe alichoumba, akasema kweli hii ni mbwa. Na alipoita mbwa, Wanyakyusa wakaita imbwa, mwingine akaita kwa lugha nyingine, kwa kadri ya wazao wao na lugha zao zote. Mungu akastarehe, nimemfanya mwanadamu anayeweza akaijaza dunia. Kikapita.